Cha Nuhu. Nuhu aliwaambia watu lakini wakakataa waingie ndani ya safina, lakini wakakataa. Nuhu aliwaambia watu lakini wakakataa waingie ndani ya safina, lakini wakakataa. Kweli jamani, watu wanaambiwa waache kutenda dhambi, lakini wanazidi kutenda dhambi, siku zinakaribia. Imani kweli kweli, jamani, watu wanaambiwa waache kutenda dhambi, lakini wanazidi kutenda dhambi, siku zinakaribia. Ninapokumbuka kipindi cha Nuhu, ninapokumbuka kipindi cha Nuhu, Nuhu aliwaambia watu lakini wakakataa waingie ndani ya safina, lakini wakakataa. Nuhu aliwaambia watu lakini wakakataa waingie ndani ya safina, lakini wakakataa. Ni kweli jamani, watu wanaambiwa waache kutenda dhambi, lakini wanazidi kutenda dhambi, siku zinakaribia. Imani kweli kweli, jamani, watu wanaambiwa waache kutenda dhambi, lakini wanazidi kutenda dhambi, siku zinakaribia. Wahubiri wanahubiri mpaka viatu vinaisha, wachungaji wanahubiri mpaka soli zachanika. Wahubiri wanahubiri mpaka viatu vinaisha, wachungaji wanahubiri mpaka soli zachanika, lakini watu hawataki kuacha dhambi, lakini watu hawataki kutubu dhambi. Imani kweli kweli, jamani, watu wanaambiwa waache kutenda dhambi, lakini wanazidi kutenda dhambi, siku zinakaribia. Ni kweli jamani, watu wana maisha, wachungaji wanahubiri mpaka soli zachanika, wahubiri wanahubiri mpaka viatu vinaisha, wachungaji wanahubiri soli zachanika, lakini dhambi, lakini watu hawataki kutubu dhambi. Imani kweli jamani, watu wanaambiwa waache kutenda dhambi, lakini wanazidi kutenda dhambi, siku zinakaribia. Imani kweli kweli, waache kutenda dhambi, lakini wanazidi kutenda dhambi, siku zinakaribia. Siku zinakaribia.
Wa kondoo na mbuzi. Haleluya.
Kamka wa kupokea hapo ulipo, maana Mungu ameamua kusema juu ya watoto wake mwaka huu. Haleluya! Mungu wa mbinguni ameamua kusema.
Mwamba, mwamba, mwamba ni Yesu Kristo.
Mwamba.
Tangazo la mkutano wa Injili kanisa la MMPT Itaba Kibondo chini ya mchungaji Marco Bakuza linalo furaha kubwa kuwatangazia siku 5 za matendo makuu ya Mungu, ambapo mwinjilisti wa kimataifa Eliud John akiambatana na mtumishi wa Mungu Baraka Leonard watakuwa kirindima katika viwanja vya kanisa la MMPT Itaba Buyezi
Kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 17 mwezi wa 8.
kuanzia majira ya saa 9 kamili mpaka saa 12 jioni kila siku.
Mahali ni kanisa la MMPT Itaba, jirani kidogo na senta ya Itaba.
Lete wagonjwa, lete wenye shida mbalimbali, Yesu Kristo atawaweka huru. Bila kusahau mtumishi wa Mungu Eliud Laurian atakuwepo kwa ajili ya kutoa ushuhuda mkubwa katika kijiji cha Itaba. Lete wagonjwa, lete wenye shida mbalimbali. Kumbuka kwaya mbalimbali zitakuwa zikihudumu, pia tutakuwa live moja kwa moja kupitia chaneli yetu ya CGM4 Online TV, YouTube na Facebook. Usiache kulike na kucomment. Sisi ni Injili, Injili ni sisi, tuko live.
Akasikia sauti ya Bwana imwambia, una nini mkononi mwako? Nina fimbo. Hebu piga maji hayo. Neno la Mungu nasema alipopiga barabara ikatokea, na kutangazia leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, barabara itokee kwenye uchumi wako, barabara itokee kwenye familia yako.
Tuwe na hakika, na kuwa na hakika lazima uwe na ujasiri, usiwe na wasiwasi naye, maana anawaambia mutasita sita mpaka lini?
Ayayayayayayayaya. Ah!
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Eliud Lauriani. Nitakuwepo katika mkutano wa Injili pale Itaba utakaofanyika pale Itaba kwa siku 5.
Sifiwe sana. Kwa majina naitwa Eliud John. Itakuwa pale Itaba kwa mkutano mkuu wa Injili, mkutano wa siku 5. Leteni wagonjwa na shida mbalimbali, watafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu Baraka Leonard, nitakuwepo Itaba tarehe 13 mpaka 17. Usipange kukosa, usipange kukosa. Sisi ni Injili, Injili ni sisi, tutakuwa live.
Ukisikia tangazo hili mwalike na jirani yako, wewe uliyeko Nyange, ulioko Kigogo, ulioko Mabamba, ulioko Samvura, ulioko Minyinya, Nyarubogo, bila kusahau ndugu zetu wa Rusohoko, Kitahana, yote kwa ujumla.
Kibondo yote kwa ujumla. Ukisikia tangazo hili mwambie jirani yako wokovu umefika sasa Itaba.
Wanachama tuliojiunga kweli tunanufaika, hatulogwi wala hatufi, hata tukifa tunaishi na Yesu